Ya. Sasa kama mnavyojua mimi ndio secretary wa wanaume hii Nairobi, na last month tumekuwa na Men Conference, na hapa ni baadhi ya mambo ambayo tulikubaliana ya kwamba wanaume hatufai kufanya tena. Yaani haya ni makosa tulikuwa tunayafanya, lakini sasa kuanzia leo hatufai kufanya haya makosa tena. Kosa la kwanza, wakati unazungumza na mke wako ama mpenzi wako, alafu useme kitu na aseme ati ni kama hajasikia, usijaribu kurudia kile ambacho umesema. Si namna hiyo tulielewana hivyo?
Tumeelewana.
Usijaribu kurudia kwa sababu hiyo ni trap. Huyu mtu si hata hajasikia, amesikia, lakini ukisikia tu akisema tu what ama umesema ama ati, usijaribu kurudia. In fact, hata kama kuna kitu iko hapo karibu useme tu ah, nilikuwa nataka unisaidie na hiyo kitu, alafu uende uchukue hiyo kitu ukae nayo, hata kama hautumii, kaa tu nayo, utarudisha baadaye. Usijaribu kurudia kwa sababu ukirudia utajiweka kwa mtego. Jambo la pili ambalo tulielewana, wakati una chat na mrembo wako, ha? Alafu akuambia ati babe I need a favor. Hey. Hiyo message hata usijaribu kuifungua. In fact, hata kama ulikuwa umeshaifungua, i long press na ufinye pale options, mark unread, aone huko bado haujasoma. Na usijaribu kureply hiyo message ati babe I need a favor, ama babe ati niko na shida, ama unamtext at how are you doing, at I'm not doing good, I'm not doing well, alafu muulize ati shida ni nini. Usijaribu kureply hata kuuliza ati shida ni nini. Hiyo message long press na mark unread. Hivyo ndivyo tumeelewana. Round hii hatutaki mchezo. Hii mambo ya kucheza cheza hiyo hapana. Jambo lingine ambalo tumeelewana kama wanaume na tunapaswa tulitilie maanani kabisa ni wakati ndio unatongoza tu msichana, eh? Ukitongoza msichana alafu unamuona mwambie, mrembo bwana, unajua unakuwa umenipendeza, nisaidie na namba yako, tutaongea baadaye. Haujamtongoza, umemwambia tu, umekupea namba, mtaongea baadaye. Then after 3 hours huyu mrembo akutumia message at hi dear, ati hi babe ama hi honey. Usijaribu at any cost kureply hiyo message, hata akuwe mrembo namna, usireply hiyo message. Na hii hata usimark unread hiyo, enda kwa hiyo namba, enda kwa options, finya hiyo namba, long press, piga block.
Yes.
Mublock kila mahali, Facebook, WhatsApp, wapi, kila mahali, asikuwahi kupata tena. Piga hiyo block. At my dear, na hujamtongoza, alafu ameanza kuita my dear. Hiyo message ukireply tu hivi, the moment una reply utajikuta umenunua, umelipa gas, utajikuta umenunua supper, utajikuta unaanza kulipa rent, pesa yenye haujajipanga. Utashtukia tu umenunulia mtoto wake pencil ya kwenda shule ama kitabu, na ni pesa yenye hujapanga. So round hii lazima wanaume tukue na pesa mfukoni. Lazima we need to have some change. Hatutaki mchezo. Jambo lingine, hii tunasema hii, wakati mwanamke anakupigia simu, kama umetongoza msichana, alafu anakupigia simu anakuomba pesa, anakuambia ati babe, sijui nitumie 200, sijui nifanye nini, ama nitumie 100. Pesa yenye unaweza tuma ni labda ni 50 bob tu. Lakini akikwambia ati babe nitumie sijui 1000 urgently, sijui nataka sijui nini urgently, huyo usijaribu kutuma. In fact fanya hivi, mwambie usikatae kwa simu, usikatae, mwambie tu sawa sawa, natuma babe, natuma, nipatie like 10 minutes hivi. Alafu after 10 minutes wewe mwenyewe piga simu umuulize na jina italeta nani, akwambie inaleta sijui Faith Mwenda ama sijui nani nani. Akishakwambia mbie sawa sawa, natuma saa hii saa hii. Chukua hiyo namba, long press, piga block kila mahali. Usijaribu kutuma, umuulize jina, ajue tu, ajue unatuma pesa, hata kama ni kukopa hapa, anaweza kopa akijua unatuma pesa, na mupige block ingine kubwa sana. Usijaribu kutuma hiyo pesa. Jambo la mwisho, hii ni overview tu yenye mambo madogo tumeelewa, lakini ukitaka hii kitabu yote full pamphlet tumetoa first edition 2024 Men Conference iko na tunaipeana free kuokoa hii agenda yetu. So jambo la mwisho, mwanamke akikuomba fare ama nadanga ama sivyo tulielewana?
Hiyo hapo ni ukweli sasa.
Mwanamke akikuomba fare, ukiambia mrembo wako ati oh babe nataka ukuje unione kidogo, alafu akuitishe fare, Kwa vyovyote vile usijaribu kutuma fare.
Ah, hiyo.
Fare tulisema hiyo mambo iliisha 2000 huko and 2020 huko 2019. Saa hizi usijaribu, mwambie atumie fare yake kama ako serious, atumie fare yake akuje, na unaweza mrefund ama hata anaweza kuachia tu, lakini akuje, alafu utamrefund. Na hata kama hana, akope.
Yes.
Akope kwa sababu ajilete.
Ajilete.
Sasa jioni akirudi ama kesho yake ama after 2 days akirudi, unamrefund hiyo fare yake. Na unaweza sasa muongeze aka top up juu, hapo itaonyesha ya kwamba ni mwamini. Lakini kwa vyovyote vile usijaribu kutuma fare. So hayo ndio mambo ambayo tumeelewana kama wanaume huu mwaka, ya kwamba mambo ya kuchukuliwa ovyo ovyo na wanawake, mambo ya kutuambia ambia mambo hivi huyu, alafu tunatumatuma pesa, hiyo mambo tumeachana nayo. So I hope tumeelewana hapo, na nitakuja hapa next week kuwapea overview ingine ambapo mambo ambayo tutakuwa tena tume review. Na tunataka tena tuombe president hii mambo iwekwe kwa sheria.
Yes.
Iwekwe kwa sheria. Na ukiviolate hii sheria utaface consequences kama wanaume. Ni hayo tu kwa leo.